Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi leo hii ameshiriki katika uzinduzi wa mkakati wa kidijitali wa serikali na mfumo wa bajeti na matumizi ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Rais Mwinyi amesema atahakikisha serikali inawekeza vya kutosha katika uimarishaji wa miundombinu inayohitajika katika maendeleo ya sekta ya TEHAMA. Aidha, Dr. Mwinyi ametoa maagizo kwa wakuu wa taasisi kuhakikisha taasisi zao zinapokea na kutumia mifumo ya sasa.
Ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunakuwa na mifumo imara ya kidijitali katika shughuli zetu za kila siku na pia iwafikie wananchi katika maeneo yao ili waweze kuitumia. Tutahakikisha serikali inawekeza vya kutosha katika uimarishaji wa miundombinu inayohitajika kwa maendeleo ya sekta ya TEHAMA ili ichochee na kusukuma mbele maendeleo ya nchi yetu katika sekta zote. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, hatima yetu iko viganjani mwetu. Sisi viongozi tunapaswa kuwa mstari wa mbele katika kuyapokea mabadiliko ya teknolojia na kutekeleza yale yaliyopangwa katika mipango yetu ya maendeleo. Kwa kutambua umuhimu wa teknolojia na kuendeleza uchumi wa kidijitali, ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020 imetoa maelekezo mbalimbali ambayo tunapaswa kuyatekeleza na kuyasimamia. Natoa wito kwa makatibu wakuu na wakuu wa taasisi, mhakikishe taasisi mnazozisimamia zinapokea na kutumia mifumo ipasavyo. Zipo taarifa kwamba baadhi ya taasisi zinakiuka miongozo katika utendaji wa kazi zao, jambo ambalo halipaswi kuendelea, kwani linakwamisha kuyafikia malengo tuliyojipangia. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, natumia fursa hii kukumbusha kwamba serikali kupitia Baraza la Mapinduzi imeshatoa agizo tokea mwezi wa Juni 2021 kwamba uanzishaji, ununuzi na ufungaji wa mifumo yote ya TEHAMA katika taasisi za serikali kutasimamiwa na wakala wa serikali mtandao kwa niaba ya serikali kwa kushirikiana na taasisi husika. Nimekuwa nikipata taarifa mara kwa mara kwamba utaratibu huu umekuwa ukikiukwa. Nawaagiza viongozi wote wa wizara, idara, taasisi za serikali zote ikiwemo mashirika na taasisi za kodi na serikali za mitaa kulisimamia agizo hili mara moja. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, tukiwa na mifumo imara, serikali itafanya kazi kwa uwazi, uwajibikaji zaidi na tutapata ufanisi wa kimawasiliano miongoni mwa taasisi zetu. Vile vile tutaweza kupunguza hujuma mbalimbali ambazo baadhi ya wakati zinafanywa kwa kutumia hati na nyaraka za kughushi. Tukiwa na mifumo imara, taarifa zitakuwa zikitolewa na kuthibitishwa kidijitali sehemu moja tu kwa taasisi zote, zikiwa zimewekewa alama mahsusi inayoweza kuhakikiwa kidijitali na wahusika wote.
Leo tuko hapa kwa ajili ya uzinduzi wa mfumo wa bajeti na matumizi serikalini ambao ni mfumo wa BAMAS. Mwezi uliopita Mheshimiwa Rais ulikuwa nasi katika uzinduzi wa mfumo wa Zanajira, ajira mtandao, e-office pamoja na Human Resource and Payroll. Kwa kipindi cha miaka miwili na nusu hivi sasa, Wakala Serikali Mtandao umeshatengeneza na imekuwa ikisimamia jumla mifumo 28 ukiwemo mfumo huu wa BAMAS tunaozindua leo. Mwelekeo wetu sasa ni kuongeza kasi zaidi ya kutengeneza mifumo ya kisasa na yenye nguvu zaidi. Tunafahamu kwamba kikawaida mwanzo ni mgumu, ni sawa na